Ambapo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman anaongea na wananchi.
Kwa maana kwamba mengi yatapata kuweza kujulikana katika mipango endelevu ya maendeleo ya taifa letu hili. Labda katika hili, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, nalo wananchi wategemee nini katika kuona kwamba zoezi hili litafanikiwa vizuri?
Ndo nasema kwanza wakiangalia tu namna lilivyoendeshwa zoezi yenyewe, masuala yanavyoulizwa, unakuta kwamba taarifa nyingi zaidi zitapatikana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika kidunia, lakini na hata katika nchi yetu. Kwa mfano ukichukua leo huduma za afya kwa mfano, sasa hivi ukiangalia kwamba utahitaji uwe unajua ni watu wangapi ulionao katika maeneo gani kwa ajili ya kufikisha hizo huduma za, lakini na pia kuna baadhi ya mambo ya msingi kwenye kwa mfano makazi kwenye kaya zenyewe kwamba kwenye kaya mna watu wangapi kwa mfano, ili kujua. Kwa mfano ukichukua kwa sisi kwenye mkoa wetu huu wa Mjini na Magharibi, eneo ambalo tunalo ni dogo, lakini idadi ya watu ni kubwa, ni kubwa sana. Sasa kujua watu wenyewe wako wapi na ni wa kiasi gani na mambo na taarifa zao za msingi inakusaidia katika huu dogo ambao tunao. Kwa mfano mkoa wa Mjini na Magharibi huu labda nadhani kilomita za mraba 230, lakini nusu ya watu wa Zanzibar wanaishi mjini katika mkoa huu. Kwa hivyo kujua mambo ya msingi kuhusiana nao ni rahisi kuweza kusaidia katika kupanga mipango ya nchi. Kwa hiyo nadhani itatusaidia kupata wanahitaji ya kiuchumi na kijamii vile vile.
Tukitazama sensa ya mwaka huu 2022 na miaka ya nyuma pengine, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, tutakuwa umeweza kuangaza katika sensa iliyopita na sensa hii, labda unaona tofauti gani ambao upo zaidi hapa katika sensa hii ya mwaka huu tofauti na iliyopita?
Tofauti mimi nadhani kwanza ni kwa mahitaji na kiwango cha maendeleo. Kwa mfano ukitazama huduma nyingi zilizokuwepo mwaka 2012 ni tofauti. Kwa mfano huduma za mawasiliano, huduma za afya, za barabara, za maji, za umeme. Ukitazama mahitaji ya 2012 na sasa hivi ni tofauti kwanza, lakini ukitazama hata na kiwango cha teknolojia leo kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyapata huduma online, zinapatikana zaidi. Kwa hiyo ukitazama kwamba tulivyojipanga 2012 na tunavyotakiwa tujipange leo kuna tofauti kubwa sana, na kwa sababu leo tunachukulia kwamba miaka 10 ijayo tutakuwa pahala gani. Kwa hiyo kuna tofauti hizo kwamba hali halisi ilivyokuwa 2012 katika parameters nyingi, katika mambo mengi na ambayo tuko leo na tunategemea kutoka hapa leo tunakoelekea. Kwa hivyo ndio maana unakuta kwamba hata aina ya maswali yaliyoulizwa mara hii ni mengi zaidi, yamejikita kwenye maeneo ya msingi mengi zaidi kuliko ilivyokuwa 2012. 2012 nadhani ilibezi zaidi katika idadi ya watu na katika umri wao, idadi ya watu ndani ya kaya, lakini yale ambayo yanaulizwa mara hii ni mambo ambayo ni mengi zaidi.
Na sensa mwaka huu pia tunasema sensa ya watu na makazi, kwa maana kwamba tutakwenda kutambua pia katika eneo hili la makazi.
Ndiyo.
Labda hili nalo, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, unalieleza vipi hili?
Hili ni muhimu kwa sababu ndio hiyo tunayosema hasa kwa katika huduma ya msingi ni huduma ya makazi, kwa sababu ukizungumza makazi unazungumza huduma nyingine unazungumza huduma ya maji, unazungumza huduma ya umeme, unazungumza huduma ya mawasiliano, lakini unazungumza huduma za usafi, michirizi, huduma za kwa mfano moto unapotokea, na huduma nyingine kwa mfano za mawasiliano kwa maana posta. Sasa hivi pengine zinavyoendeshwa sio ile ya zamani, upige ufunge safari uende kijangwani ukatafute barua yako au ukatafute kifurushi chako, lakini sasa hivi watoa huduma za namna hiyo. Kwa mfano hata wauzaji wa kawaida leo ukitaka kununua pizza sijui kitu gani chakula, kuna huduma ambayo unaletewa nyumbani, ndio wenzetu walikofika. Sasa ili kuweza Huduma hizo kutolewa kwa vizuri zaidi, basi ni lazima ujue makazi ulionayo na idadi ya watu ambao wapo katika makazi hayo.
Zoezi hili linaendelea katika nchi nzima. Tunaona jinsi ambavyo nitakwenda kutambua, lakini pia kuleta taarifa ambazo zitakuwa ni zenye manufaa na taifa letu. Labda Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, wito wako ni upi sasa kwa wananchi ambapo zoezi hili bado linaendelea katika maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar?
Ni hili ni muhimu kwa kweli, na naamini uelewa wa watu, mimi naona mara hii umekuwa mkubwa zaidi, watu wameshajiika zaidi, lakini ni muhimu pia kukumbushana zaidi kwamba hili suala si suala tu la kwamba tunatakiwa, it's not a head count, si kwamba tunahesabu vichwa vya watu au idadi ya watu tu, lakini tunahesabu kwa ajili ya kujipanga vizuri zaidi. Una hata sio tu labda kwenye huduma za kijamii, lakini hata huduma za ulinzi, kwamba watu wako wapi, ni kiasi gani idadi yao, na ukitizama na shughuli zao za kijamii, lakini pia na hata kwenye nini ya uzalishaji, ajira vile vile ni mambo ambayo haya kwa kipindi hichi ni muhimu sana serikali iweze kuyapanga kisasa, iweze kuyapanga kwa uhakika. Kwa hivyo kujitokeza na kuweza kupata kuhesabiwa ili serikali ikapata hizi taarifa ni muhimu. Naweza mkasikitika pengine kwenye kijiji kimaliza hii mnasema kwamba sisi hatupati huduma za maji, hatupati huduma za umeme, lakini kwa sababu pengine hamkuja, imeonekana labda ni kidogo, lakini mkionekana kwamba mko wangapi na huduma kazi zenu zipi, inakuwa ni rahisi kwa serikali inapopanga mipango yake kipaumbele labda kipelekwe wapi, na pia kujua kwamba kuna na sehemu fulani inahitaji hizi huduma vile vile.
Na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, ni kushukuru sana. Asante sana na hongera kwa kushiriki vizuri zoezi la sensa ya watu na makazi.
Asante, na mimi nawashukuru sana kwa juhudi hizi mnazochukua za kuwaelimisha watu na kuwashajiisha zaidi. Naamini kila wakiona haya basi watu watashajika zaidi.
Asante sana.
Niwatakie kazi njema.
Asante, tukushukuru sana.
Asante.
Haya.